Sisi ni wakazi wa Sisitila na mimi ni mwenyekiti wa ufuatiliaji wa waathirika Sisitila. Sisi mheshimiwa, walikuja ndugu zetu wa jiji kwa kutuomba kwamba waweke makazi kwa ajili ya kupanua mji jiji, na tukaelewana nao vizuri, wakaahidi kutufanyia mazuri, lakini matokeo yake kwa kweli tumenyanyasika sana. Hatuka tofauti sana na wenzetu wa Musti. Wakaambia tutawalipa shilingi 500 kwa kipindi kwa siku ya mita moja. Hilo lilituumiza sana, siku ya mita moja kulipwa eti shilingi 500 na wao wanauza 7,000 kwa kipindi hiki hiki wanauza 5,000, 7,000 samahani. Sasa hilo limetuumiza, tumefuatilia tukafuatilia na documents tunazo hapa. Sasa mheshimiwa, tunaomba msaada wako utusaidie na documents, ngoja aje katibu wangu aonyeshe. Asante sana.
Asante ndugu mwenyekiti wa upande wa halmashauri ya jiji kwa ajili ya mipango miji. Nadhani mheshimiwa, kama walivyozungumza wenzangu wa upande wa MUST, ni kweli kabisa ndivyo ilivyo. Lakini katika swala letu sisi la upande wa jiji huku, ni kweli kabisa kimetuumiza na kimetusababisha sana sana kiasi kwamba tumekosa sana uhuru, kwa sababu kwanza hatupendi sisi mipango miji isifanye kazi. Tunapenda sana mji ukae katika mpangilio mzuri. Lakini katika makubaliano wao walikwenda tofauti kabisa na tulivyokubaliana. Kwanza kabisa tulikubaliana kwamba mkutano huo wa awali kabisa kwamba watafuata yafuatayo, kwamba fidia ya upotevu na faida watatulipa, fidia ya usumbufu watatulipa, alafu alisema kwamba fidia ya usafiri watatulipa baada ya kuondolewa wewe kwenye mji ambapo unaishi upande wa kupanga miji, au umepitiwa na nini, umepitiwa na barabara au unaondolewa kabisa. Kwa hiyo watatulipa kila kitu. Vile vile walisema kwamba fidia ya mimea watatulipa, fidia ya jengo watalipa, fidia ya makaburi watalipa. Lakini yote haya yamekwenda tofauti, wakalipa fidia ambazo hata wananchi hatukulizika nazo, kwa sababu tulikubaliana kwamba malipo yawe ya wazi, yaonekane, kila mtu ajue anafanya nini. Mheshimiwa, baada ya hapo ikaonekana kwamba ulipaji ulipoanza kulipwa ukaonekana umeenda tofauti kabisa. Nadhani huu mkutano wetu ulikuwa wa awali na makubaliano yetu yalikuwa ni haya mheshimiwa, ambao ulikuwa ni mkutano wetu wa awali kabisa ambao tulikuwa tumekubaliana. Baada ya kuonekana kwamba wao wameshindwa kutekeleza haya, ikabidi tuwasilishe, tuanze malalamiko. Tukawasilisha malalamiko yetu moja kwa moja ambayo tulionekana kwamba sisi kama wananchi hatujaridhika nayo, na ulipaji wa shilingi 500 kwa siku ya mita tuliona kwamba haiwezekani. Japokuwa wao walijibu kwamba tunawalipa kama tulivyowalipa wale wa Musti. Sasa tuliona kwamba ni ngumu kidogo, haiendani na wakati uliokuwepo. Lakini vile vile baada ya hapo ikaonekana kwamba tumefuatilia kwa muda mrefu sana, tukaona tuombe msaada kidogo, tuende moja kwa moja kwenye ofisi yetu ya chama. Tukaenda moja kwa moja tukasaidiwa kwamba labda tutakwenda moja kwa moja, watatusaidia moja kwa moja kwenda kwenye ofisi na kuwasiliana nao. Kwa kweli baada ya kuona kwamba wametupiga chenga sana, tulienda moja kwa moja kwenye ofisi ya chama, wakatupokea vizuri, wakatuongoza kwamba muende sehemu fulani. Lakini bado tuliendelea kuonana nao, bado kwa mkurugenzi ukafika pale, lakini bado kuonekana uitishe mkutano wa wananchi. Baada ya kuitisha mkutano hapa wananchi ulivurugika kwa sababu ilionekana wanatugandamiza kitu ambacho sio chenyewe. Na wakati huo kulikuwa na kamati ambayo ilikuwa inafuatilia, ikaonekana kwamba kuna udanganyifu, ile kamati imemezwa, haiendi sawa na makubaliano yetu. Wananchi wakasema hapana, hii kamati ya mwanzo hii inatudanganya, haiendi sawa sawa na tulivyokubaliana. Kwa hiyo sisi tuliokuwa tumependekezwa na kuitekeleza hiyo, tulifuatilia hayo, ikaonekana kwamba hayo majibu yao waliotupa sasa, baada ya kufuatilia hivyo wakatoa majibu ya malalamiko yetu ya ufafanuzi. Lakini bado sisi tukasema haya ufafanuzi wao huu hatujaridhika nao, sio wenyewe. Wakakaa kwa muda mrefu sana, namna gani watujibu. Tuliendelea kuingia kila ofisi kuomba msaada, namna gani tufanye. Ikaonekana wao wakae kwa muda mrefu sana bila kutujibu vile vile. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba hapana, sisi tusikae moja kwa moja ufafanuzi wao kwa sababu hatujaridhika, hebu tutoe sisi wapi hatujaridhika ufafanuzi wao. Tukatoa maelekezo na hayo ambayo yalikuwepo.
Vile vile ikaonekana kwamba baada ya kufikia mahali malalamiko yetu ya ardhi kwenye mradi huu wa viwanja Sistila, tukaonekana kwamba wao kwa sababu zisizozuilika wakaanza kutoa na vitisho kwamba hii kamati inayofuatilia sisi hatuitambui. Tukasema lakini kama sisi mmetoa maeneo yetu na malalamiko yetu haya tunalalamika mpaka mnatuambia makaburi hamlipi, hamfanyi nini, lakini sisi bado tukaendelea kulalamika na kuwafuatilia. Wakatoa, tukapeleka barua moja kwa moja ambayo ilienda moja kwa moja kwa mkurugenzi, ambao tulipeleka moja kwa moja nakala kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwa katibu kata, katibu wa wilaya CCM mpaka mkoa. Lakini ikaonekana bado tunapigwa chenga. Baada ya hapo tumekaa muda mrefu sana, wakatoa barua ambayo imetusikitisha sana mheshimiwa, ambayo inatamka kwamba wao hawataki kabisa kuiona hii kamati wala kukaa pamoja na wananchi, hawataitisha mkutano wa kukaa pamoja na sisi wenye maeneo kwenye mtaa wetu wa Sistila, ambao tunadai kwamba sasa mbona yale tuliyokubaliana hayatekelezeki? Mpaka tunasikitika sana, wengine wazee sasa wameshafariki, wengine wamepoteza haki zao pasipo kupata, wengine ndio hivyo wanaishi, waende wapi, wanawayawaya tu. Kwa hiyo tulipewa barua hii ambayo wao walisema kwamba hawawezi kukaa pamoja na sisi kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa, baada ya hayo sisi kwa upande wa ufuatiliaji huu tulipokuona tulijikanyaga sana namna gani tukukute, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kama alivyotanguliza ndugu zangu na mwanasheria alipotoa muongozo, tulipopata kwamba muongozo tumepata, tunaenda hivi, tunafanya hivi, tumeshukuru sana. Ndio maana mmoja amesema kama tulivyokuona tumeona kama shida zetu sasa zimekwisha. Kwa hiyo tunaomba msaada wako namna gani tupate haki zetu za msingi ambazo tunaambiwa kwamba wao hawawezi kulipa makaburi, hawawezi kutupa usumbufu, hawawezi kutoa fidia za nauli kwa yale tuliyokuwa tumekubaliana. Wao wameenda tofauti na jinsi tulivyokuwa tumekubaliana.
Mheshimiwa wangu Naibu Spika tena wa Mbeya, mimi nataka kuongeza neno moja. Nataka kuongeza neno moja ambalo sijalisikia vizuri hapa la upande wa jiji. Upande wa jiji kuna viwanja vingine wameshatufukuza, wamechukua vile viwanja, lakini hawakutoa hata kitu kimoja. Tukiacha habari zile za wengine tunadai pungufu au punjo. Lakini kuna wengine ambayo bado hawajachukua hata senti moja. Kauli yao waliotupa, wametupa kwamba sisi hela hatuna. Watakapokuja wanataka viwanja ndio tutawaita mje mtoe habari za viwanja vyenu. Kama wengine sisi hapa tumeshapewa na namba kabisa, namba ya kiwanja hicho. Alafu wengine tumegongana ndani ya kiwanja kimoja, wamechukua nafasi ya watu watatu. Yaani mimi wamenichukua asilimia kadhaa, mwingine asilimia kadhaa, mwingine asilimia kadhaa, ikapatikana kiwanja cha namba moja. Sasa bado tuliwauliza maswali hapa walipokuja, tuliwauliza maswali lakini wakasema hapana, tungoje tu, tutakapopata hela tutawalipeni. Hatuwezi kungojea kwamba mpaka aje mteja. Tukipata hela tutawalipeni. Lakini hili nimeliona hapa halijaongelewa hapa kwenye upande wa jiji. Upande wa jiji sio fidia tu wala sio punjo tu, hapana. Kuna viwanja vingine hawajatoa hela kabisa, lakini namba wametupa. Ehe. Sasa hilo nalo mimi ningeona kama hilo lisahaulike hapo. Katika usikiliza kwangu hapa nimeona kama hilo halipo. Limeongelewa tu kama mapunjo. Lakini kumbe kuna wengine hawajapata kitu chochote. Ehe, wapo, tuko wengi tu.